Kuna upusi. Upusi. Sitaki. Pe maũndũ ndekwenda. Pe maũndũ ndekwenda. Upusi na kolokolo. Ati ũikomana na mũndũ, ati anaanza kukuambia sijui ati nimeonyeshwa, ati sijui toa hii ndio ufanikiwe, ati toa hii familia yako naonyeshwa, sijui mwezi ujao, ai ndiĩsĩ sijui kazi yako, ati sijui wiki lijalo, ai sijui umya nthembo, umya nthembo, toa sadaka, sijui mama yako, nimeonyeshwa na Roho Mtakatifu, nimeonyeshwa, oh, nimeonyeshwa, oh, nimeonyeshwa. Upusi. Sitaki kuambiwa umeonyeshwa. Ngojea mimi nionyeshwe mambo yangu. Sasa nakuuliza, out of 50 million Kenyans, umetumwa kwangu uonyeshwe na nani? Ũsu nĩ upuzi. Sio kolokolo. Ati sijui ati command, sijui ati M-Pesa, ati mbesa ilike M-Pesani, ati command M-Pesa, ati mbesa ilike M-Pesani. Na unaona mtu mzima ako na kitambi na suti, anatingisha M-Pesa. Aki Wakenya, aki Wakenya, Wakenya. And that is why people are dying at Shakahola. Na watakufa. Na siku hizi Shakahola ni wengi. Mackenzie ni wengi. My friend, ukitaka maisha mazuri, kaa vizuri na familia yako, love your family, enjoy with your family, kaa vizuri na watu, penda watu, saidia wale ambao wanahitaji usaidizi. Lakini huu ni ushenzi. Ati umeonyeshwa. Kwa nani? Kwa nani? Kama mimi sijaonyeshwa, sitaki mtu mwingine aniambie ameonyeshwa. Huyo ni ufala, ni upumbavu. Kwetu usenzi usu. We are under captivity. Fanya kazi, tia bidii kwa kazi yako. Amka, enda kazi, fanya kazi, wacha uzembe, wacha ufukara utakuandama mpaka kifo. Kwa hivyo kuanzia leo, kwambia ũmũnthĩ, ndikwenda ũpusi wa kwĩwa ati mimi ni mchungaji, mimi ni bishop, mimi ni kiongozi, mimi ni mwombaji, mimi ni mwonaji, mimi sijui ni nini, naonyeshwa. Kaa na maono yako, siyataki, kaa nayo. Mimi najua kujiombea. I can pray direct to God and he answers my prayers. Period.